Sio watu wengi wanazingatia afya ya kinywa. Watu wengi hutembelea daktari wa meno wakati tu jino linauma.
Si lazima kwamba meno yakuwe na shida mwanzo ndio uende kwa daktari, hapana. We mwenyewe unapofanya usafi wako wa meno, huwa nawaambia watu kwamba inategemea jinsi gani wapiga mswaki wako, dawa ile ambayo unatumia.
Magonjwa ya kinywa husababishwa na mambo tofauti kama vile kukosa kupiga mswaki inavyotakikana, kunywa maji machafu na kutotumia mswaki mwepesi. Madaktari wa meno wakipendekeza kutumia mswaki mwepesi ili kuzuia kuumiza ufizi.
Mwanzo jinsi ya kupiga mswaki. Ingine labda mtu hajazingatia ule usafi ambao unapasa. Shaona usafi wenyewe wa meno we mwenyewe hauzingatii jinsi unavyopasa, uchafu unaanza kukaa katika meno.
Aidha, vyakula vyenye sukari nyingi kama vile peremende na keki vinaweza kubadili rangi ya meno yako na kukulazimu kusafisha meno ili kupata rangi yake nyeupe. Aliongeza kuwa unafaa kuzingatia njia mwafaka ya kusugua meno ili kutoa uchafu wote. Aliweza kueleza jinsi ya kutibu baadhi ya magonjwa hayo kama mizizi ya meno ikiuma, wanang'oa na kuweka mizizi mingine ili kuzuia meno kung'oka, na pia wanatumia madini yanayoregesha rangi ya meno nyeupe.
Twapiga hivi namna hivi, unaenda mfiringo, unaenda mfiringo pole pole. Na mswaki wenyewe nilikuwa naeleza kwamba sio ule mgumu, lakini ni ule mwepesi. Nikisema mwepesi ni mahali pale unaweka dawa, hakikisha kwamba ni mwepesi. Unapeleka pole pole hivi kwa muda wa dakika kama 3, 4 ama 5. Pole pole hivi. Na humu ndani pia wapiga mswaki hapa chini. Huku nilikuwa nasema kwamba rangi huwa inagwama huku chini chini. Wapiga pole pole. Na hapa juu hapa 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 kwenye hapa juu tunaita palette.
Mwisho aliweza kuwahimiza watu kutembelea daktari baada ya kila miezi 6 na kuzingatia usafi wa kinywa na meno.
Na kutembelea hata wauguzi na madaktari wa meno.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.